Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la pili, kipindi cha kawaida, mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 8 aya ya 6 hadi 13 na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 3 aya ya 13 hadi 19. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na mwinjili Marko. Yesu alipanda mlimani, akawaita aliowataka mwenyewe, wakamwendea. Akawaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri, tena wawe na amri ya kutoa pepo. Akawaweka wale thenashara, na Simoni akampa jina la Petro, na Yakobo mwana wa Zebedayo, na Yohane nduguye Yakobo akawapa jina la Boanerge, maana yake wana wa ngurumo, na Andrea na Filipo, na Bartholomayo na Matayo na Tomaso, na Yakobo wa Alfayo, na Thadayo, na Simoni Mkananayo, na Yuda Iskariote ndiye aliyemsaliti. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa familia ya Mungu, leo kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Fransisko wa Sale, askofu na mwalimu wa kanisa. Liturujia ya neno la Mungu siku hii ya leo inatutafakarisha juu ya maisha ya kumfuasa Kristo. Ndugu zangu, katika somo tulilolisikia siku hii ya leo, tunapata kutafakari jinsi Yesu alivyochagua wanafunzi wake na majukumu yaliyowakabili. Huu ni mwaliko kwetu sisi kujiandaa kabla ya kufanya maamuzi yoyote yale, na vile vile ni mwaliko wa kwenda kutangaza Injili kwa watu wote kama Mtakatifu Fransisko wa Sale alivyo maarufu kwa kazi yake ya kuhubiri, mafundisho na maisha ya kiroho. Taifa la Mungu, katika somo hili tunasikia Yesu anachagua wanafunzi 12. Wanafunzi hawa Yesu anawachagua katika kundi la wafuasi wake aliokuwa akiambatana nao kwa muda huo. Ikiwa ni mwanzoni kabisa Yesu alivyoanza utume wake huko Galilaya. Katika Injili zote tunasikia kuwa Yesu alichagua wafuasi 12. Kwa lugha ya kibiblia, nambari 12 inamaanisha mamlaka timilifu ya kimungu. Kama tunavyokumbuka juu ya wana 12 wa Yakobo, inayotuonyesha utimilifu wa taifa la Israeli. Ndiyo maana pia tunasikia katika kitabu cha Ufunuo juu ya nguzo 12 za mji mpya wa Yerusalemu, ikiashiria mji ulio imara. Vile vile milango 12 na malaika 12 katika milango hiyo. Hivyo Yesu anachagua wanafunzi 12 akiashiria kuwaachia mamlaka ya kitawala ya kuongoza watu waweze kufika mbinguni. Sehemu hii ya Injili inatanguliwa na habari za Yesu akiwa pembezoni mwa ziwa Galilaya. Hivyo tunapoambiwa kuwa Yesu alipanda milimani, ni ukweli dhahiri kuwa alijitenga na wafuasi wake kwanza. Katika maandiko matakatifu, kujitenga na kupanda mlimani inamaanisha kuwa katika muungano na Mungu. Kwa kujitenga vile vile inaashiria mamlaka ya kimungu yanajifunua kwa viumbe vyake juu ya mlima. Kama tunavyosikia Mungu akijifunua kwa Musa katika mlima Sinai, na vile vile kung'ara sura kwa Yesu. Hivyo kabla ya kuchagua wanafunzi, Yesu anaenda kusali kwanza, na mara baada ya kutoka kusali anachagua wanafunzi wake. Yaani ndiyo kusema kuwa katika umati huo wa watu aliokuwa umemzunguka anachagua watu 12 tu ili wafanye kazi yake. Hili linatufunza kuwa kabla ya kufanya jambo lolote lile, tuwe na muda wa kukaa na Mungu na kukabidhi kwake kazi zetu zote tunazotaka kuzitekeleza. Orodha ya wanafunzi wa Yesu tuliyoisikia pia inapatikana katika Injili zote pacha Na vile vile katika kitabu cha Matendo ya Mitume ambapo mpangilio wa wanafunzi wanne wa kwanza unatofautiana, lakini wale nane wa mwisho unabaki vile vile. Daima Yuda Iskariote anakuwa wa mwisho. Hii inaashiria juu ya upekee aliokuwa nao, kwani yeye alikuwa hatokei Galilaya. Hivyo ni mtume pekee ambaye hakuwa mwenyeji wa Galilaya, kwani yeye alikuwa anatokea katika mji wa Yuda. Hivyo ndiyo maana anakuwa wa mwisho kutajwa katika Injili pacha. Yesu anatumia jina la wana wa ngurumo kwa Yohane na Yakobo. Huenda ni kutokana na uharaka wao wa kufanya maamuzi, kama tunavyosikia wakimwomba Yesu, mmoja kukaa upande wa kulia na mwingine kukaa upande wa kushoto. Hizo ni baadhi ya sifa walizokuwa nazo wafuasi hawa wa Yesu ambao anakuja kuwachagua kuwa wanafunzi wake. Hili linatufundisha kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo walikuwa na sifa mbalimbali, lakini pamoja na sifa hizo kutofautiana na wakati mwingine kuonekana kama mapungufu, lakini bado Yesu anawachagua wawe wanafunzi wake. Jambo la kujifunza hapa ni kwamba pamoja na tofauti tulizonazo ambazo wakati mwingine zinaonekana kuwa mapungufu, lakini Yesu anatutaka tufanye kazi yake. Hivyo ni mwaliko kwetu kuwa tayari kuitikia mwito huo ili tuweze kufanya kazi yake. Muundo wa kuwa mwanafunzi wa Yesu, kwanza kabisa Yesu alichagua wale waliokuwa wanaambatana naye. Yaani ndiyo kusema kuwa wale waliokuwa wako na Yesu, kwani wamejifunza na kuona kwake. Na mara baada ya hapo anawatuma kwenda kuhubiri na kutoa pepo ili kutakasa ulimwengu mzima. Muundo huu wa Yesu kuchagua na kutuma wanafunzi wake ni mfano kwetu pia kuwa tunapaswa kuwaandaa wale watakaoendeleza kazi zetu na kuhamasisha watu waendelee kufanya majukumu yao ili yale tuliyokabidhiwa na Mungu kwa kupitia mikono ya wanadamu yazidi kusitawi na kuendelea mbele zaidi. Ndugu zangu, mambo msingi ya kujifunza katika Injili hii ni kwamba kabla ya kufanya jambo lolote, tujiweke chini ya Mungu na kuomba maongozi yake, ili yale tutakayotenda au kuamua iwe ni kwa ajili ya sifa na utukufu wake, kama tunavyosikia katika kitabu cha Mithali sura ya 16 aya ya 3, mwekee Bwana kazi zako naye atazitenda. Vile vile tunaalikwa kuwaandaa wale watakaokuja kuendeleza kazi za Mwenyezi Mungu ili habari njema izidi kuenea ulimwenguni kote, kama Askofu Mkuu Socrates wa jimbo la Milani huko Ufilipino alivyosema katika homilia yake ya siku ya miito kuwa success without succession actually is the failure, akimaanisha kuwa mafanikio yasiyokuwa na mrithi ni anguko. Hivyo ni mwaliko kwetu kurithisha kazi na majukumu yetu kwa watu wengine ili zizidi kustawi kwa ajili ya huduma kwa watu. Ndugu zangu, tuzidi kumwomba Mungu neema zake ili yale yote tuyafanyayo yaweze kupata kibali kwake, na pia kazi hizo tunazofanya ziweze kurithiwa na kuendelezwa na wengine ili habari njema izidi kuenea ulimwenguni kote. Ambapo kabla ya kuridhisha kazi hizo tunaalikwa kuomba ili tupate warithi sahihi wa kuendeleza kazi hizo. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Paulo Stefano Laiza wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!